Mimi naitwa Frank James Mwaisumbe, mkuu wa wilaya ya Longido. Nipo hapa kumwakilisha mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta ambaye yuko safarini Dodoma kikazi, na kwa sababu yeye alipenda sana angekuwepo, akaamua kunipa bahati hiyo mimi, kwangu imekuwa. Wilaya yetu ya Longido tulitoa kiwanja kwa ajili ya kanisa lako. Ninaamini kabisa kwamba mafundisho na mahubiri yako yamesaidia kwa kiasi kikubwa nchi yetu ya Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na kwa sababu hiyo ya mafundisho yako imeweza kubadili tabia na mienendo mingi ya Watanzania, lakini Mungu ametuepusha na mambo mengi na majanga makubwa kama corona kwa sababu ya mafundisho na mahubiri ambayo umekuwa ukiyafanya. Kama ulivyosema Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, yeye ni muumini na Mkristo wa kweli, lakini yeye peke yake asingeweza. Yeye ameweza kuongoza serikali kwa sababu ya uwepo wenu ninyi wahubiri ambao mnamfuata mapenzi ya Mungu. Kwanza mimi imenishangaza sana jinsi ambavyo umewiwa na kuwa na wajibu ya kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuliombea taifa, lakini hasa wananchi wa Arusha ambao kwa kiasi kikubwa wameharibikiwa na uchumi kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Huo ni wajibu mkubwa sana umeonyesha. Baada ya kutokea kwa ugonjwa huu, shughuli nyingi za kitalii zimesimama. Sasa wewe ulifika hapa na unasema ulipokuwa ukirudi ukiwa pale Segera uliwiwa kurudi. Ni watu wachache sana wenye moyo wa namna hiyo. Maana yake ni kwamba wewe, hili kanisa halisi ni kanisa la watu.
Tumepewa rais ambaye kila wakati anatuhimiza tumtangulize Mungu Baba katika kila jambo. Ni upendeleo, sio upendeleo jamani? Leo kanisa tuko hapa, jamii iko hapa, taifa liko hapa, tushukuru kwa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tumefurahi kukuona hapa. Kilichotuleta hapa ni mambo manne. Mwezi huu nilikuwepo hapa. Sasa wananchi walinipokea vizuri mno. Sasa kwa mujibu wa kitabu hiki, yeyote anayefanya kazi kama inayofanya, ukimkaribisha vizuri, inaleta deni kwenye moyo wake. Sasa nilipofika Segera, nilitaka kurudi siku hiyo wakati narudi, kwa sababu nilisikia sauti kubwa ikiniambia nirudi kuhakikisha kwamba yale niliyoambiwa tunayaombea yaishi. Maana nilishirikishwa hali halisi ya biashara ya utalii haiko vizuri. Na nitakapokuwa nafundisha baada ya kutukaribisha, nitakusomea Efeso 3:10 kwamba jambo lolote kama limesababishwa na wakuu wa giza na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kanisa ndio linatakiwa lishughulike. Hatutakiwi kuwalaumu nyie viongozi wetu, tunatakiwa sisi kanisa ndio tushughulike. Hilo ni jambo la kwanza ambalo limetuleta hapa. Lakini jambo la pili ambalo limetuleta hapa ni wajibu wetu sisi kanisa kuonyesha tuna wajibu gani kwa jamii au tuna wajibu gani kwa taifa katika kuhakikisha kwamba kama ni jambo lolote limesababishwa na mapepo au wakuu wa giza, inatakiwa tulishughulikie sisi. Nyie mnapokuwa mnatuongoza kufanya mambo mazuri, basi sisi mapepo tuyapige, tusije kuwaletea nyie. Sawa? Hilo ni jambo lingine limetuleta. Lakini jambo limetuleta hapa, Mheshimiwa, ni kwamba tunafahamu biashara ya utalii imeanguka kwa sababu ya corona.
Sasa corona ilianzishwa na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Sasa ukiangalia hata kwenye vipeperushi ambavyo nilileta kwanza, nimesema leo inabidi tuwasamehe bure wale walioanzisha virusi hivyo ili vife kabisa. Kwa sababu sisi Tanzania tumepona kwa sababu Mungu Baba ametusamehe bure. Hebu na sisi wengine tuwatangazie msamaha bure. Hilo ni jambo lingine ambalo limetuleta hapa. Lakini jambo la tatu ambalo limetuleta hapa, nataka tuwahimize Watanzania sasa wajue kwamba haya ambayo Mungu Baba ametuumbia, Tarangire, Arusha National Park, Manyara, Serengeti, Ngorongoro, sisi wenyewe tunatakiwa tuanze kwenda. Tusisubiri watu wa nje.
Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita. Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.